Dada, hapa sebuleni pana mbu. Kwani usiende kumsubirishia ndani?
Wewe nenda kalale. Wewe nenda kalale.
Salmada. Salmada.
Basi kazi.
Safi. Mbona umeacha mlango wazi?
Nilikuwa nakusubiri.
Okay. Sawa.
Sawa.
Kuna jipya?
Haya maisha hadi lini?
Maisha gani tena?
Nimechoka. Ni saa ngapi sasa hivi? Ni saa ngapi sasa hivi?
Salmada. Mbona sikuelewi?
Unaelewi? Ni saa ngapi sasa hivi? Ni saa ngapi sasa hivi?
Lakini Salmada, wewe mwenyewe unafahamu shughuli zangu mimi.
Hata kama Zito, hata kama
Eh? Sikiza Salmada. Mwenyewe unafahamu nahangaikia maisha. Maisha sio kwa ajili ya mwanangu. Ni pamoja na wewe. Eh?
wewe, kuna watu chungu mzima wana kazi zao, lakini wanapata muda wa kukaa na familia zao. Sembuse wewe, sembuse wewe Zito.
Mbona sikuelewi? Eh?
Nielewi. Hata hivyo kuna vijana chungu mzima, vijana chungu mzima. Kwa nini usiwachukue vijana kusimamia shughuli zako?
Vijana? Yaani vijana niwalete humu?
Ndiyo vijana.
Haiwezekani. Shughuli zangu mimi waje kusimamia vijana wa nje?
Lakini mdogo wako sipo kijijini. Tokea malize shule miaka 5 iliyopita yuko tu kijijini anapauka. Kwa nini usimchukue Patrick aje kusimamia mali zako? Akusaidie shughuli zingine, labda kidogo utakuwa na wewe uko free.
Mke wangu Salmada.
Nimechoka.
Nashukuru sana kuhusu wazo wa Patrick. Ni kweli. Nashukuru kwa hilo wazo. Nitafanya kazi.
Nataka nijue utaenda kumchukua uende kumchukua. Ndio au hapana?
Usijali. Nitaenda kumchukua. Wala usina.
Sasa bwana tajiri, mimi hapa sio mkaaji. Yaani hapa mimi sikadishi. Naomba niruhusiwe nifanye safari.
Hesabu ya siku tatu.
Na maana hujanielewa.
Nauliza hivi, hii ndio hesabu ya siku tatu?
Mimi nilipigwa bao na maaskari. Alafu isitoshe gari ilikuwa inasumbua sumbua, nimeipeleka service. Shilingi 7,000 mimi hapa nimekula mchanganyiko na kunywea.
Naomba notification.
Ni?
Naomba notification.
Na sikuelewi bado.
Unielewe? Ninaomba receipt ambayo umelipia traffic.
Da.
Wasimpigwe bao. Sawa. Sasa naomba ile receipt ambayo wewe umeandikiwa kuonyesha umelipa fine.
Hapo kweli mimi ndo sina akili timamu sababu hiyo sijaichukua.
Naona sasa unachezea kazi. Sawa?
Mimi sichezei.
Wewe unachezea kazi. Okay, nipe funguo wangu wa gari.
Funguo ya gari nimeisahau.
Nipe funguo wangu wa gari.
Zito, Zito mume wangu. Nimekwambia mara ngapi kuhusu kinyago? Eh?
Sikiliza shemeji, mimi professional.
We.
Nimeanza mimi kutembeza matrekta shemeji, alafu na kingine isitoshe.
Tajiri wangu nimemkamata nyota.
Nini?
Sikia.
Haya nazungumza tu na shemeji.
Zito, nimekuambia mara ngapi? Nimekuambia mara ngapi kuhusu dereva? Madereva wako chungu mzima, paki pale gari. Utaona wewe wanajileta. Kwa nini ung'ang'anie usumbue kichwa kwa huyu mpumbavu? Njoo kwanza.
Samalada. Naomba nacho. Sinjele.
Na
Naomba funguo yangu ya gari. Ninaomba funguo yangu ya gari.
funguo ya gari si kama nilivyokueleza nimesahau gereji.
Ninaomba funguo yangu ya gari, sihitaji masiara.
Bosi wewe mimi unaninyanyasa naona, kwa sababu kwanza wewe inatakiwa mimi usininyang'anye funguo ya gari. Nitakula wapi? Mimi nitaishi vipi? Wewe ndugu yangu una magari hapa, una mafedha kama tunayo kukuletea.
Okay. Sasa naomba nisikilize. Gari ukishapaki pale. Sawa. Hakuna kuitoa mpaka ulete hesabu za siku 3.
Oh. Bosi.
Kabla yote shosti, hongera zenu.
Hongera ya nini?
Nimekubali mambo yenu. Nimeona gari mpya nje hapo.
Haya mbona mambo ya kawaida, ni jitihada tu. Hata wewe kujitahidi unaweza.
Ila sio siri. Kuwasifu ni lazima tuwasifu jamani, hongereni. Mambo hayo wengine sisi sijui kama tutaweza, maana yake tunaangalia tu leo wapi ile ni mpya inapatikana, leo wapi nguo mpya zinapatikana, lakini kwenye gari kama lile mnastahili pongezi.
Mvua nazo mvua hizi. Mvua za upepo upepo. Baba mimi nimechoka bwana.
Bana, inuka twende tulime. Hii ndio taratibu nzuri. Bila kulima wewe unafikiri itakuwaje?
Baba mimi nimechoka bwana.
Twende bwana tulime. Chai utakunywa baada ya kulima. Wewe unataka ulime? Eh? Chai unywe kabla ya kulima itakuwaje? Utakuwa mvivu tu. Twende tulime. Shika jembe, changamka, twende tulime, ndio utakuwa mzuri. Na taratibu itakuwa katika maisha yako yote itakuwa mazuri. Eh? Sasa wewe unataka uvivu mwana yake. Sio taratibu nzuri hiyo. Wewe Pati. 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 Patiki. Patiki. Taratibu gani hii? Saizi ameshatoroka hapa. Ameona hapa uzito wa jembe hili. Uzito. Heshima gani hii? Wewe unafikiri maisha ya leo hii huko utakwenda katika nchi ya nani?
Kaka Zito.
Mambo safi, mambo yanakuwaje?
Safi, uzima upo? Safi.
Shwari.
Ndugu yangu umependeza.
Ah, kawaida. Okay, basi mimi utanikuta nyumbani.
Kaka, hebu eh?
Ah, wala usijali. Wala usijali.
Basi haina shaka, nitakukuta hapo hapo kwa mzee.
Ah, hamna tatizo.
Nitafika hapo dukani mara moja.
Haya wala.
Kazito. Kazito. Karibu. Asante. Karibu sana Kazito. Karibu sana Kazito. Kazito huyo. Kazito.
Baba yuko wapi?
Baba nimwacha shambani kule, anamalizia kijisehemu kidogo cha kulima. Mimi nilikuwa huko leo, sasa tu biashara nilikuwa najisikia njaa sana. Mimi baba brother nikashindwa kulima kidogo, nikaanza kuja kwa nirudi nyumbani bwana.
Lakini ndio kazi.
Brother za huko mjini?
Bwana uko shwari. Vipi huko?
Huko brother safi tu.
Ndio, vipi maisha?
Maisha kaka Zito huko safi kabisa. Watu tu wanakukumbuka sana.
Na mimi ndo nimekuja hivi.
Karibu sana Kazito.
Asante.
Kazito huyo.
Aisee.
Sasa Kazito, mimi ngoja nikamwite baba.
Baba simwache tu. Atarudi.
Ngoja nikamwite kwa sababu nimwacha kijisehemu kidogo tu anamalizia.
Aya.
Sasa hivi nakuja Kazito, sasa hivi.
Viti hamna?
Sasa hivi tunakuja kaka. Viti viko hapo ndani. Kazito.
Hivi Salmada, umekuwa zindiko la hili nyumba?
Una maana gani? Mbona sikuelewi?
Yaani utembelee wenzio, upo upo tutafiki panzia.
Mume wangu hayupo. Akifika hapa nyuma asiponikuta, nafikiri itakuwaje?
Hata mimi ilikuwa hivyo hivyo, nadhani mwenyewe unalitambua.
Ndio unashanga, unaongea hivyo wakati mwenyewe ushayapitia.
Nilikuwa sitoki nje mie. Sina shoga. Simjibu nyodo mume wangu. Lakini hayo yote ndo nini? Malipo yake ni vibao na watoto wa nje. Unafikiri nataka?
Yule ni shetani tu alimpitia shemeji yangu.
Shoga. Sasa kaa vizuri kama jiwe la kusugulia. Shoga, unavyoenda bombani sharti uwe na kidumu.
Una maana gani?
Ushaiona wapi mtu kavaa kiatu upande kapendeza? Sharti awe na chakulia.
Mbona sikuelewi?
Unapokuwa na mume wa ndani shoga, sharti uwe na wa nje akutimizie viazi vyako vidogo vidogo.
What? Aima, sasa naona umepanda kichwani. Umeshakunywa juisi, naomba uondoke.
Shoga.
Umeshakunywa juisi, naomba uondoke.
Salma, huo ulikuwa ni ushauri tu. Unaweza kuufanyia kazi au ukauacha.
Sikutegemea wewe ungenishauri upumbavu kama huo. Nampenda bado mume wangu. Na ndio maana ndoa yako imekushinda kwa ajili ya tabia zako hizi za ajabu ajabu. Naomba uondoke.
Bibi, tusiende huko. Basi yaishi.
Sio yaishi. Tabia gani zinaleta? Utakuwa lini Laima? Utakuwa lini Laima? Kwa nini unataka kunishawishi vitu ambavyo sikufikiria kabisa kichwani kwangu?
Ndio maana nimekuambia huo ulikuwa ni ushauri wangu. Unaweza ukaufanyia kazi au ukauacha.
Huo sio ushauri ndugu yangu.
Kama tulivyoongea juzi. Kwamba lengo kubwa la safari yangu kuja kumchukua Bwana Patrick aweze kwenda kunisaidia kazi ndogo ndogo kule, kwa mfano usimamizi wa magari, maduka na miradi mingineyo. Kwa hiyo ndo lengo kubwa la hii safari.
Sawa, mimi hayo nimekusikia. Bwana Patrick, unamsikia kaka yako anavyozungumza?
Namba. Baba, mimi toka jana nilishamuelewa kabisa kaka anachozungumza. Na nilimuelewa kabisa. Mimi kwanza namshukuru tu kaka kwa wazo lake kwa sababu huku kijijini. Baba mwenyewe unajua.
Sasa cha muhimu kinachotakiwa ni kwenda kufanya kazi ile aliyekuitia kaka yako na misimamo mizuri, wewe, kaka yako na shemeji yako, ili muweze kusimamia misingi yenu katika maisha yetu yote au maisha yenu yote ya baadaye.
Kwenye hilo baba, nadhani kama nilivyosema kuwa niliwaeleweni toka jana nilipozungumza. Nitapofika mjini nitafuata kile ambacho kaka atakuwa ananielekeza na sitaenda kinyume kabisa yani. Na yale ambayo kaka atakuwa ananielekeza pamoja na shemeji.
Sawa sawa. Na baba, nafikiri umetulea vizuri tu kimisingi ambayo inahitajika. Alafu kingine baba, nitakapoondoka na Patrick tukaenda mjini, nitarudi tena kwa ajili ya hii nyumba. Nahitaji kuja kuifumua yote kwa sababu nimeona pale mzee Mwenja Sumu Yeye alikuwa chini, sisi tulikuwa juu, ushapiga bati.
Wazo zuri sana kaka.
Sasa
Kaka wazo zuri sana.
unajua
Kaka ali baba kijijini hapo atanani?
atatesa.
Atatesa sana.
Hmm? Sasa wewe ndo unachezaje hapa? Bravo. Hebu nikufundishe. Haya, nacheza nashika hiki kimoja. Niangalie basi. Wapi nimeweka? Umepata, jaribu wewe sasa. Si chafu mimi niwatee. Yeah. Huko weka. Sasa nataka nikufundishe mchezo mwingine. Usu unaweza? Ongea bwana Bravo.
Odi. Odi.
Karibu.
Ah, bravo huyo.
Karibu.
Asante bwana. Sawa.
Salama.
Bravo. Haja nyuka bwana.
Wakie bwana.
Weka za kwangu maraba. Mambo vipi? Zuka. Ita huyu.
Leo umependeza kweli.
Asante bwana.
Karibu.
Asante mama yupo.
Yu.
Basi fanya wahi.
Beka.
Sitaki kuchelewa. Bravo. Kamwite mama.
Nenda fanya haraka basi. Kamwite mama.
Kamwite ndani.
Sijakuona kama siku mbili.
Gari ilikuwa inasumbua sumbua. Ilikuwa garage.
Karibu.
Maswala vipi lakini?
Poa.
Karibu.
Asante.
Habari za kazi?
Salama, pole na uchovu.
Shapoa, karibu. Nini nendeni mkaendelee na shughuli.
Bravo. Bravo.
Nenda kafundishe kusoma wewe.
Mkalawira mchuzi. Mimi hapa sichelewi.
Shilingi ngapi hiyo?
15,000.
Siku zote ndio huwa unatoa hela hiyo.
Ya kushangaa haya, mbona mimi tajiri nagiaga siku nyingine 7,000?
Basi subiri akifika utampa hiyo hela.
Shemeji. Basi ninaongeza hii. Hii hapa shemeji. Hii hapa shemeji.
Kumbe kwa unafanya makusudi?
Una nimeteleza tu. Nimeteleza tu.
Wewe usinisumbue, hebu leta hiyo hela.
Mimi huyo kungwada ngwada hii hapa. Mabosi kama hawa mjini hapa sita tu, hakuna kitu mji fagara.
Nitakutumia baada ya wiki moja. Don't worry my sweetie. I love you. Unaona sasa? Yaani mimi mambo yake sijui yapoje. Baada ya wiki moja ndo saizi yani mimi nataka hela saizi ili bwege kweli.
Labda ana.
Ah, ana nini bwana? Mimi nafuatilia pesa tu hapo. Unafikiri mimi nataka nini? Chana naye, ngoja nikupelekee kwa huyu mwingine huyu.
Hii wewe Raima. Raima, kwani una mabwana ngapi?
Na mabwana wangapi wapo wengi.
Michael akija kujua. Nani? Michael. Yule na wewe. Yule namlisha mimi, kila kitu anitegemea mimi. Wewe nafikiri mimi hela nazitoa wapi? Naye mwache avumilie hivyo hivyo. Unaona sasa? Ona huyu hapa, unaona huyu? Huyu ana hela balaa. Yaani vile vitu vya ndani mle vyote huyu ndo anatumia hizo pesa. Umeamini eh? Ndio maana mimi nampenda. Sasa subiri na mimi nimalizie.
Alafu najisikia vibaya.
Sikuelewi.
Nahisi kichwa kinaniuma sana.
Kwa hujapata dawa yoyote?
Sasa mtu umeshinda hapo kama unapata
Dawa ziko hapo.
sijapewa.
Subiri kwanza. Unajua mimi mwenyewe dawa tosha. Au mimi
Natakiwa dawa.
hizo utapata, lakini sasa hizi nipo macho baby.
Nifumbe macho. Mimi tena mama.
Fumba bwana macho, fumba please, please baby.
Fumba macho mimi.
Baby please.
Siara hiyo.
Fumba bwana Yes.
Nifumbe. Haya.
Fungua basi macho hiyo.
Nifumbue. Nifumbue.
Fumbua basi.
Si unihesabie.
1, 2, 3.
Nifumbue. Naomba univalishe.
Ah, hilo tu. Sawa.
Napendeza.
Sana. Ngoja niambie kama umependa.
Ah.
Ah, bwana vipi? Unajua kuna mambo nilikuwa nafanya huku mwanangu.
Au mifugo nini?
Yes, unajua saizi asubuhi.
Au kwa
Unajua mwanangu. Vipi shwari?
bwana mpango mzima mwanangu.
Ndio manake. Piga ile.
Ah, nimepiga.
Ah, pamoja mwanangu. Goma ile hapo. Wangapi hao?
Mbili na
Ah, mwanangu umenikata.
Mimi si nimejikatia, si unajua mwana brother Lula, si unajua mwanangu.
Sema nini? Nipe mpango mwingine.
Juzi nilikuja hapa nikaambiwa ile mission si vile.
Eh. Unajua nini kwambie? Mimi nenda zangu neti first time. Unajua mambo fulani.
Zinatakiwa inatakiwa na deko na deli, zile deli HP, zote hizo zote sio biashara.
Nini Dell Compact
Pale ujue pale wizarani bwana, pale bwana sasa hivi deli hizi sio HP hizi laptop hazina market. Wanataka hata hizo sio issue.
Compact Mac.
Now mwanangu, hiyo issue.
Ushazipata Mac?
Hiyo issue.
Sikiliza sasa. Hizo hapo ziko mbili.
Zipo mbili.
Ziko mbili eh.
Leta tukapiga
Kama vipi nini sikiliza, tomorrow wewe nibukie pale saa 2 ofisi. Sawa bwana.
au sio?
Njoo nikukabidhi moja lakini nataka jiwe 8. Kwa sababu mambo yapo yako juu mwanangu.
Ni saa ngapi sasa hivi?
Full unajua tena.
Ni saa ngapi sasa hivi?
Mimi na mzee wangu pale wizarani pale anataka moja ile.
Okay fine, ataijua tu bei yake kwa sababu anajua hayo mambo yako juu mwanangu.
Au sio? Sasa mimi unajua naona nakuuliza kitu kimoja. Sasa mimi nakaa wapi?
Ni saa ngapi sasa hivi?
Wewe unakaa kwangu kama kawaida wala usijali. Kama kawaida yani.
Ina
Wewe mwanangu kwani sikulee baba?
kwa masaa yote mwanangu.
Live mwanangu. Bwana. Wakati nipo neti unajua nini mwanangu? Nimekutana na mademu fulani hivi. Mademu wa mshikaji.
Maisha sio kwa ajili Pamoja na wewe.
Yule mshikaji wako jirani yako yule nani yule anaitwa? Yule No, HY inampata.
HY nini?
Lakini wanapata muda kukaa na familia zao.
Achana na HY babu.
Sembuse wewe.
Yuko jirani yako mwingine pale Bazameni nini?
Sembuse wewe Zito.
Tafu tafu hivi. Michael. Michael huyo.
Ngoja nikupe mwanangu ya Michael.
Michael.
Yaani hiyo mpya sasa nakupa. Ila sio msingi sana lakini natakiwa uchukulie msingi. Ana demu wake fulani hivi unampata wewe.
Aya, namjua yule permanent yule anaitwa Raima yule ambaye anamtoa sana kisu.
Ne. Daima eh?
Ngambia demu anamtoa sana mchizi.
Sasa sikiliza nikupe issue mwanangu. Sikia mwanangu. Yule demu nimekuta pale wana safu nini lakini stori zao zote na mtu wa mbele. Umenipata eh? Mara huyo jamaa sijui hivi na hivi kilikwenda kilirudi nini.
Kwa hiyo demu mwanangu yule unataka kuniambia ana yani kisu yani kwa mbele.
Ah, yule kisu mbele nitumie nitumie.
Baba, ngoja nikwambie Blaza Dula.
Yule pale mtu anitumie.
Uje kuna siku moja hivi nikutana na Michael, nikamwambia Michael,
Nashukuru sana.
Ah.
huyu demu ana kazi yoyote? Anafanya kazi gani? Kila siku wewe unaniambia wewe kanigia 500,000.
Ndio hilo.
Sijui kanigia sijui pete, sijui kanigia
Ah.
Nataka nijue tunaenda kumchukua au kumchukua.
anafanya kazi gani?
Ndio au hapana?
Umeona? Mwanangu je, hii sio kama sio, usiseme kama sio serious. Hiyo issue serious serious ujue mwanangu.
Yule nitumie tumie fast utamkuta net nitumie nitumie. Unaona? Sasa mbele si unajua full ma virus. Aibu.
Aibu.
Na watu wa mbele unajua.
Ah, noma mwanangu.
Full ma virus mwanangu.
Mwanangu noma. Mimi natembea afu kwa vile mpango ndo vile, au sio?
Pamoja mna noma saa 2 usichelewe mwanangu.
Saa 2 haina noma, poa.
Eh.
Haina noma, haina mbaya.
Poa poa mwanangu.
Haina noma.
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana kaka.
Bila shukuru nimerudi salama.
Eh bwana.
Kama unavyoona ng'ombe zangu zote sawa ya biashara.
Ndio. Ndio kaka, naona biashara.
Unajua mimi sina biashara moja kama unavyoona mzigo kibao wa ng'ombe na nini.
Ndio. Naona kaka.
Unajua ndio maana buchani kwangu mimi kunakuwa na nyama nzuri sana.
Kaka unajua unafanya vitu vingi sana. Yaani mara ng'ombe, magari.
Sasa
Na umeshaniambia tena kuna mpunga unakuja tani 15 kutoka Rujewa. Kaka unaweza, unafanya vitu vingi.
Yaani ukiacha mradi wa ng'ombe
Eh.
na ukiacha shughuli za magari, au sio bwana?
Ndio. Yeah.
Ndio kama hivyo kuna mpunga na nini, au sio bwana?
Kaka unaweza kaka. Kaka unaweza.
Yaani hapo ukiacha
Mimi ninachotaka nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu, lakini urafiki wa mimi na wewe sasa umeshafika mbali sana.
sawa sawa. Yeah.
Wewe ni ndugu yangu sasa hivi.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana nasema familia yangu na ya kwako ni kitu hiki kimoja kaka.
Kimoja.
Umeelewa bana?
Yeah. Sio ng'ombe jinsi walivyokuwa na
Tembea umekaa nje.
Mimi niko poa tu.
Unajua nini baby? Right, kama kifua changu kingekuwa skrini ya kompyuta, ungeona ni jinsi gani ninavyokupenda.
Mimi nakupenda zaidi ya wewe unavyonipenda.
Anyway, subiri.
Bwana bro vipi? Nakuaje?
Wadogo vipi?
Bwana mwanangu hiyo naona sana. Nimetoka zangu hapo wizarani, si unajua mwanangu mambo yetu nini haya?
Okay. Twenzetu basi.
Mwanangu ujue nini? Ujue mambo yetu yanabidi upeleke faster faster yani, si unajua mambo mengi mwanangu. Sasa sikia bro mwanangu, bwana nimekuona yani. Toka masichonge mwanangu au?
Wewe ingia ndani, au vipi ongea tu. Si.
Ujue ni bwana nimekuona bro mwanangu. Ujue Michael unamjua yule demu wako yule kidogo kidogo ameshine shine hivi.
Sasa demu wangu afu simjue demu wangu yupi? Mimi demu wangu naye mmoja tu.
Okay. Bwana mwanangu wewe kumbe unasemaga oh mwanangu unanipaga zile issue sio bwana laptop, kapiga laptop sio nini na nini. Yule demu kumbe kavu.
Unajua unanizingua wewe.
Ah ngoja usiondoke, ngoja si.
Unataka kuvuta bangi?
Ah sikiza. Mimi na bro mmoja pale mshikaji wangu sana nipaga ndo issue ndo mizigo yanipaga hapa ma laptop nini. Najua yeye anaendaga sana net kupiga piga issue net, au sio bwana? Sasa kuna kitu kimoja hivi ambaye yeye ameenda neti, amemkuta yule demu wako yupo neti. Ana chat na watu mbele, yani mabasha zake, yani mabwana zake.
Sikiliza ngoja nikwambie dogo. Kama una shida au una tatizo bora uniambie. Lakini usiniambie kwamba kuhusu mambo ya demu sijui na nini, wewe nitakununulia CD, unajua dogo.
Yule demu achana naye atakuua.
Yule demu siwezi kumwacha na lazima nimuoe.
Sikiza, mimi nishakutania hata siku moja. Ha?
Huyo ni mdemu wangu na atabaki kuwa mke wangu tu.
Mimi nakwambia kweli yani wewe mimi nakwambia utaishia hivyo hivyo. Yule demu achana na demu gani yule mwanangu?
Chukua time huko.
Ambacho kilikufanya wewe jana ulete hesabu ambazo hazijakamilika.
Unajua bosi, mimi nikwambie kitu pacha. Mambo ya magari haya uyajui. Yaani uyajui kabisa kwa sababu hapa mimi niko natakiwa nitoke saa 7. Saa hizi saa ngapi?
Senjele, hilo swala sio mimi sijaja na hilo, nimekuja kukuambia hivi. Kitu gani ambacho kimekupelekea wewe jana ulete hesabu ambazo hazijakamilika?
Aha.
Sio upuuzi ambao unaongea wewe.
Kumbe ndio hilo ulilo ukawa unazungumuza. Sasa ninataka kukueleza kitu kwamba sisi magari haya mnapokatugea sawa, njia moja hii magari yanaenda magari 50, magari 60. Kwa nini msipeleke magari Mateka? Kwa nini msipeleke magari Ruvuma? Eh?
Senjele, swala la kuzungumzia magari sio kupeleka huko. Nunua gari yako wewe, peleka Mateka, peleka Ruvuma, sio peleka wapi. Swali lilokuja kuleta mimi hapa. Nasema hivi, kwa nini jana hujanikabidhi hesabu zinazoeleweka?
Hilo sawa. Kaka yako mimi nakabidhi 7,000 6,000 na maelewano yanakuwepo. Ila wewe toka umekuja mjomba, naona kero, yani unanisumbua, unanizingua, nashindwa kukuelewa.
Senjele, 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 kama unatafuta watu wa kuwatishia sio mimi, sawa bwana. Sijui mambo yako, sitambamiza, sijui mtu huku, sitambamiza huku, tafuta hilo wa kumbamiza sio mimi. Mimi unitishie Senjele.
Ujue mjomba, wewe umezoea kunawa mchuzi. Kama umezoea kukalawida mchuzi, mimi unikalawidi. Hilo ndo ninakueleza. Sijui unanisoma vizuri? Yaani hilo mimi ndo ninakueleza, mimi uniwezi.
Senjele. Senjele. Senjele, kumbuka nakuheshimu. Sawa. Hilo swala lako utaenda kumaliza na blaza. Sawa. Sio mimi.
Hai, au sio kuzungumuza sasa.
Ndio nasema hivi, wewe unachezea kazi, endelea kuchezea kazi.
Unajua nini? Toka alipofika mdogo wangu Patrick, naona mafanikio yamekuwa mazuri sana.
Yaani shemeji Patrick kwa kweli amejitahidi sana. Sikutegemea kama leo tungekuwa na mabadiliko kiasi hiki. Kumbe nitoa wazo zuri.
Yeah, ulikuwa na muono wa mbali sana yani. Aisee, mimi nashukuru sana yani.
Vipi style inakuwaje?
Ulikuwa unataka
Maana tumesema akishafika Patrick nitakuwa natoka out, tunajivinjari nini nini, nataka leo tutoke.
kwako?
Naona unaendelea na kusoma magazeti kama kawaida yako. Mzee wa news.
Sitajua kuna habari nazipitia pitia kidogo.
Sawa sawa brother.
Nimekuita mara moja.
Ndio basi.
Sijakuita kwa kutisha ndugu yangu. Ni mambo ya kawaida.
Hamna shaka nakusikiza.
Okay. Kwanza kabisa nikupongeze kwa jitihada zako za kazi.
Brother, kwenye hilo usijali. Natumaini umenitoa kijijini kuja hapa kwa ajili ya shughuli hizo. Hivyo basi nitazifanya kama zangu.
Okay. Alafu mengineyo. Umependeza?
Nashukuru brother, lakini hizi ni jitihada zako wewe. Umeamua mdogo wako nipendeze. Nashukuru sana.
Okay. Ndugu yangu,
Ndio basi.
nashukuru sana kwa utendaji wako wa kazi mzuri.
Sasa.
Alafu pili, na zawadi nzuri sana.
Zawadi nyingine?
Yeah.
Nyingine?
Nyingine. Mimi mdogo wangu nakufanyia surprise moja babu kubwa sana.
Surprise.
Hii ni kwa ajili ya kutengeneza wewe maisha yako, ili mbeleni usiweze kuyumba kimaisha. Hitaji kununulia nyumba, sawa, kisha niweze kuweka kila kitu, furniture na nini, kila kitu.
Brother, kiukweli wazo lako zuri. Na sio baya, ila brother, kulingana na maisha ambayo mzee anaishi kijijini, usifikirie kunifanyia mimi kitu chochote kingine zaidi ya hayo unifanyia. Tungeanza kumbadilishia mazingira mzee kule kijijini.
Ni sawa unachokiongea, lakini wewe bado utasimama sehemu ya maisha. Na kuhusu baba usijali, nitahakikisha na yeye namtengenezea maisha mazuri. Unaangalia mazoezi,
Nataka nichukue kozi afu nikufundishe.
yaani uchukue kozi hapa. I see.
Zito mume wangu.
Nakusikiliza.
Ujue Zito mume wangu, sijisikii furaha, nakaa tu nyumbani. Na nikiona marafiki zangu wanajishughulisha pia sifurahi. Na maisha ni kusaidiana.
Nafahamu.
Maisha ni kusaidiana. Sina haja ya kuzunguka sana. Unakumbuka nilikwambia kuhusu ile issue ya banda? Ehe. Ninachokihitaji sasa hivi ni pesa. Naomba unigee pesa kwa ajili niweze kukamilisha vilivyobakia. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji hela ili niweze kumalizia mambo yaliyobaki. Ndio hivyo, nahitaji milioni 3 ili kesho kutwa ikiwezekana nisafiri. Mbona unaguna?
Hata twende, endelea, nakusikiliza.
Na hata hivyo nitaomba leo hii unigee hela kidogo kwa ajili nikaangalie tiketi. Si unaona usafiri wenyewe unakusumbua eh. Nikaangalie tiketi afu hiyo hela nyingine utanimalizia kesho. Ndio hayo mume wangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini mke wangu, naomba nivutie subira. Vutie subira kama siku mbili hivi, kwa sababu kwa sasa hivi sina.
Nikuvutie subira.
Haya, nivutie subira kama siku mbili tatu, alafu tutakamilisha zoezi.
Nataka nijue unanipa hela au unipi hela.
Wewe nivutie subira kama siku mbili tu. Nishakuelewa ombi lako.
Zito, sikuelewi.
Salmada, kwa nini nielewe?
Ninachokitaka hapa mimi hapa ni hela, si vinginevyo.
Mbona sikuelewi?
Unielewi nini? Nimekwambia nataka hela. Unielewi kitu gani?
Salmada, mimi sijakataa kukupa hela. Nimekwambia nivutie siku mbili.
Unaziona ndogo siku mbili?
Siku mbili?
Mbona Patrick umemfanyia bonge shopping alafu mimi unaniambia nivute subra? Unaniambia nisubiri siku mbili? Sikuelewi Zito. Ninachokitaka hapa mimi ni hela, si vinginevyo.
Mbona sikuelewi vizuri?
Ndio hivyo nishaongea. Oh, naongea lugha gani hapa usielewe? Sinaongea Kiswahili.
Kwa sababu unaonekana sasa una force.
Sio kuforce, nimekwambia mimi hapa ninachokitaka ni hela. Nimekuomba kwa kubembeleza, kwa kunyenyekea mume wangu hutaki. Una hela wewe kunigia mimi milioni 3. Milioni 3 kwa kitu gani?
Salmada, nimekwambia hivi, nivutie muda. Sawa?
Nikufutie muda.
Elewa Kiswahili wana.
Sasa ninachokwambia, hivyo jioni nahitaji hela au kesho asubuhi nahitaji hela.
Unafunua funua nini wakati hapo hujamaliza?
Nimeshamaliza.
Umemaliza hapo, umejaza hapa? Hebu jaza vizuri hapa. Andika. Afu uvivu vivu wako huo. Karibu. Kamalizie hiyo homework ndani. Leo mbuyu umeng'oka.
Kawaida.
Kawaida hivi.
Vipi habari?
Safi.
Za siku.
Safi tu.
Hivi huyu niambia ni mdogo wako baba mmoja mama mmoja?
Hapana. Ni mtoto wa babangu mdogo.
Yuko wapi?
Babake amefariki, mamake naye ndo toka alivyoondoka alivyokuwa alikacha kadogo, alikuwa anaishi na babake tu. Shosti, leo mbuyu umeing'oka nyumbani kwake.
Ukiona hivyo ujue nina matatizo.
Kitu gani?
Ujue wewe ni rafiki yangu. Ni msiri wangu. Siamini. Siamini. Zito.
Kafanyaje tena Zito?
Si unakumbuka kuhusu mradi wetu wa vitenge?
Ndio.
Nimwambia Zito nilikuwa namuomba hela ili tuweze kuifanya ile shughuli. Namuomba hela. Eti niambie nimvutie muda kwa sasa hivi hana hela.
Salmada, ndege mjanja umenasa kwenye tundu bovu safari hii.
Na kwa hili hakika nimenasa.
Sikia kitu kimoja. Nataka akili yako itulie. Umenielewa?
Nakusikiza.
Kuna huyo mtu wangu yani. Mtu wangu vile vile.
Mtu. Si ndio wa Saudi?
Yaani nakwambia hivi, huyo mtu ni mtaalamu mganga wa kienyeji. Yaani kwa wanaume wabishi kama hao anawakomesha.
Mganga.
Ndio.
Mganga wewe?
Ndio.
Mambo hayo siyawezi kabisa, siyawezi.
Salmada, utabakia kuwa hivyo hivyo. Umeshanielewa? Utabakia mambo yasiwezi na utabakia kwa hivyo. Sasa shauri yako.
Lei, Laima. Laima. Lei.
Yaani nakwambia hivi, huyo mtu ni mtaalamu mganga wa kienyeji. Yaani kwa wanaume wabishi kama hao anawakomesha.
Mganga.
Ndio.
Mganga wewe?
Ndio.
Mambo hayo siyawezi kabisa, siyawezi.
Salmada, Kuwa hivyo hivyo, utabakia kuwa hivyo hivyo.
Samara, mbona upo katika hali vipi?
Kawaida tu.
Kawaida?
Nipo kawaida. Habari za kazi?
Mzuri. Samara.
Kupumzika.
Samara.
Karibuni, karibuni sana.
Asante.
Naona leo umeleta mgeni.
Shikamoo.
Karibu sana. Habari yako?
Nzuri.
Naona ndoa imekuwa chungu mama, ndoa imekuwa ngumu. Nitakusaidia mama. Kwa mujibu wa sata la habari nitakusaidia. Tingalale, tingalale, wena kuitanda, jibwitimire. Unahitaji kusikilizwa mama, unahitaji kusaminiwa,
Ndio.
unahitaji kila utachoongea mume wako akusikilize, si ndio? Usiwe na wasiwasi, mimi ndo funga funga mwana wa mbao mbao, mtoto wa sultani, mjukuu wa Mkawa, bingwa wa kurekebisha wanaume wote wasiopenda kuwasikiliza wake zao. Hapa umefika, umefika mama, nitakusaidia.
Naomba tusikilizane mama. Nisikilize kwa makini. Hii dawa ya kwanza, dawa hii utaweka mlangoni katika nyumba yako pale unapoingilia. Umenisikia? Shika hii dawa. Usiogope, shika. Umeiona hiyo dawa?
Ndio.
Hiyo ya kwanza niliyokupa utaiweka katika mlango wako wa kuingilia ndani. Sawa? Na hii utaweka katika kimiminika chochote, iwe uji, chai au juisi. Utaiweka dawa hii. Shika. Usizichanganye hizi dawa. Kabla hujaweka sehemu yoyote, itabidi uje na huo mkono wako tuzibariki dawa zako katika Saturday habari yetu. Sogea, sogea mama, sogea. Haya, weka mkono, weka mkono, usiogope. Asante mama. Zingatia mama, hizi dawa zina masharti muhimu sana kuzingatia.
Ndio.
Hakikisha unapotoka hapa usisemeshane na mtu yeyote njiani, na ukija nyumbani usipokee salamu ya mtu yeyote yule mpaka uhakikishe dawa hizo umeshazitumia na yule mlengwa ameshakunywa ile chai au juisi utamwekea. Zingatia mama.
Sasa na huyu nisonge naye?
Huyu unaweza kuongea naye, huyu ndiye aliyekuleta hapa, na huyu atakusaidia juu ya hilo ili usiweze kukiuka.
Salma jamani, nini? Tuondoke. Yuko wapi vipi wewe? Mambo madogo tu haya na wewe. Nilishakwambia huyu ni kiboko, umeona sasa? Hebu twende. Twende, tumeshamaliza, twende.
Sasa mbona hatujampa hela?
Hehe, twende. Ukishafanikisha hili, unaleta hapa malipo. Hebu twende. Twende.
Nakuuliza wewe, kwa nini unapenda kunifuatilia? Naongea na wewe, kwa nini unapenda kunifuatilia mambo yangu?
Mambo gani shemeji?
Kwa taarifa yako, hata kama kuna kitu umeona, umegonga mambo. Umegonga mambo.
Shemeji, mbona sikuelewi?
Unielewi? Kwenye lipi uelewi? Ukiwa ufike wewe humu ndani na kosa la hivi kwa nini? Nimeolewa na 1 na 11. Na kuheshimu, naomba niheshimu. Vinginevyo nitakuja kufanya kitu kibaya, ushinda kunisahau maishani. Mwangalie.
Asante.
Karibu. Karibu.
Shwari.
Mambo mengine.
Mambo yanakuwaje?
Haya.
Za hapa.
Hapa namshukuru Mungu, safi.
Kuna jipya?
Jipya. Bravo kakuulizia sana, nikakuulizia kweli kweli. Kwamba mbona achelewa kurudi leo? Karibu.
Asante.
Sukari vipi, imepoa?
Sawa.
Nenda kuchukua chai.
Okay. Hao wengine wako wapi? Mbona wapo kwenye meza?
Kisa na Bravo umeshakula, ila Patrick sina uhakika.
Una uhakika?
Wewe ni mdogo wangu. Sawa.
Nalifahamu hilo brother.
Okay. Kama kuna tatizo naomba niambie.
Brother, mimi niko kawaida.
Patrick, uko tofauti sana.
Brother, sina ukweli zaidi ya huo.
Umekula?
Hapana, sijala lakini sijisikii kula.
Hujisikii kula? Patrick, naomba kuwa mwazi.
Nakusikiza brother. Sina uwazi zaidi ya huo brother.
Okay. Mimi naondoka.
Shem, that's what.
Asijanifikia.
Kuliko na Shem, mbona kwa hivyo?
Hayakuhusu.
Ni yapi yasinusu?
Hey! Kwa nini unapenda kufuatilia mambo yangu? Umekuwa mume wangu wewe?
Samahani shemeji.
Kwa mwangu chamani, mama na kwa brother. Kama samani kusema kauli ya mama. Kama samani kusema kauli, kama samani kusema kauli ya mama. Kama samani kusema kauli ya mama.
Sana. Naomba nisikilize Salma. Ulikuwa unaongea nini na mdogo wangu?
Sijakutana naye.
Hujakutana naye?
Mimi nimeamka nilikuwa nafanya shughuli zangu, sikumkuta yeye.
Sikiliza mke wangu Samada. Wewe ulikuwa unazozana sasa hivi hapa nje hapa.
Labda umesikia vibaya mume wangu.
Nimesikia vibaya. Nimesikia vibaya. Sawa. Samada. Kwa hiyo Patrick akaomba msamaha katika kaburi ya mamake, si ndio? Narudia tena. Patrick akaombe msamaha katika kaburi ya mamake. Sikiliza. Kwa nini unakuwa mkali namna hii? Na kwa nini unakaribisha shetani katika hii nyumba? Si unaongea na wewe?
Samahani mume wangu.
Nakusamehe.
Samahani mume wangu.
Samahani.
Naomba nisamehe.
Sikiliza. Mama Patrick ndo mama wa mimi. Sawa? Sasa kwa nini unajenga picha mbaya kabisa na mdogo wangu? Amekosea nini?
Naomba nisamehe mume wangu. Sikudhamiria, nilijikuta tu imetokea hiyo hali.
Sawa. Unaweza kuendelea na shule. Nenda. Okay.
Kiukweli shemeji amebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kitu ambacho kinanipelekea mimi kutojisikia vizuri na kukosa uhuru wa kuishi hapa nyumbani.
Okay. Patrick, naomba kuwa na amani.
Brother, amani nitaipata endapo kama utalitatua hili mapema, kwa sababu hili ndio tatizo kubwa sana kwangu.
Sikiza Patrick. Ndio maana hata mwanzo kama unakumbuka siku ile nilikwambia kama kuna kitu ambacho kinakukwaza usisite kuniambia.
Unaikumbuka hiyo siku brother?
Naikumbuka.
Ndio.
Sawa. Patrick, nakuthamini sana mdogo wangu.
Hilo nalijua brother. Kwenye mambo mengine yote yani sina zaidi ya kusema asante. Lakini tatizo kubwa ni hili tu. Naomba jaribu kaongea naye tujue nini tatizo langu. Ni hilo ndo kubwa zaidi brother. Sina jingine.
Asante. Hilo limefika.
Basi nitashukuru brother endapo kwa tulifanyia kazi. Hamna shaka brother. Naomba lifanyie kazi brother.
Kuwa na amani.
Shemeji kama mkali.
Sure.
Yeah. Yaani imeenda vizuri sana yani.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mume wangu.
Mabrava, unajua nimekutoa nyumbani na kukuleta sehemu kubwa. Sawa, lakini nikiwa na maana. Sawa, unajua nimekwepa vurugu za watoto pale nyumbani. Mke wangu mabrava. Hivi Patrick amekufanyia nini?
Patrick.
Ndiyo. Patrick amekukosea nini?
Hamna, mbona tunaishi tu vizuri na Patrick.
Sikiliza. Patrick amekuja kwangu. Amenilalamikia. Wewe umemnyanyasa sana Patrick. Amekosea kitu gani?
Hamna nilichokosea mimi na Patrick. Mbona tunaishi vizuri tu.
Sikiliza mke wangu. Ukipenda boga, pinda na ungo. Sawa. Mimi nitabakia kuwa boga na Patrick atabakia kuwa boga.
Yote haya yanakuja kwa ajili ya Patrick.
Ndiyo, kwa ajili ya Patrick. Sikiliza mke wangu. Isije ikakushinda ndoa. Sawa.
Inishinde ndoa kwa ajili ya Patrick.
Kwa ajili ya Patrick.
Ningekuwa nyumbani ningekupigia goti. Lakini niko sehemu ya watu hivi.
Kwa
Naomba nisamehe.
Kwani usije kulima kwenye nyasi kubwa?
Nalima hapa hapa.
Unalima? Hapo sasa unalima unabomoa matuta.
Ningekuwa sijui kulima ndo ungeniona.
Halo Zito. Oh, nashukuru sana kwa kilimo hiki. Nashukuru sana, muendelee na kilimo namna hiyo, ndio maisha katika ubinadamu, na popote mtakapokwenda na maisha kama hayo, ni mtakuwa na maendeleo mazuri na juu zaidi.
Shikamoo baba.
Maaba marahaba, basi leo
Baba shikamoo. Safi wapi?
na mimi nataka niingie hapa kijiji cha jirani hapa nikapate common kidogo, ili niweze kupata movement katika maisha yangu. Basi mimi ngoja. Asante sana. Asante sana. Muendelee na kilimo. Asante sana.
Hakikisha unapotoka hapa usisemeshane na mtu yeyote njiani. Na ukija nyumbani usipokee salamu ya mtu yeyote yule mpaka uhakikishe dawa hizo umeshazitumia na yule mlengwa ameshakunywa ile chai au juisi utamwekea. Zingatia mambo. Kwetu kunara kwetu kunara kwetu kunara kwetu kunara kwetu kunara kwetu kunara. Kwa mujibu wa Satara habari, taarifa zako zilikuja. Nilishapata habari yako. Umekiuka masharti. Umekiuka masharti. Umebishana na shemeji yako. Umegombana na shemeji yako.
Umebishana na shemeji yako. Shemeji yako hakuwa na hatia yoyote, hakuwa anafahamu lolote, lakini umegombana naye, umebishana naye, inabidi uadhibiwe.